Zoezi hili ni zoezi endelevu kwa BAKWATA Arusha Jiji kwa sababu kubwa moja ya msingi kwamba tunashughulika na swala kubwa la mmomonyoko wa maadili kitaifa na kimataifa. Kwa maana moja au nyingine, vituo hivi vya kuhifadhi Qur'an kwa maana ya madarasi zetu ni sehemu mojawapo ya sisi kuhakikisha kwamba tunatoa jamii sahihi yenye hofu ya Mungu ili kuhakikisha kwamba mmomonyoko wa maadili ambao unapelekea ushoga, ulawiti, ujambazi wa hakadha haupatikani katika jamii zetu.
Nilichokiona hapa katika kituo hichi cha Alfurqani hapa Kisongo ni mfano wa kuigwa, kwamba na sehemu zingine na zingine ziige. Wanajitahidi sana kwa kweli kuwahifadhisha vijana wetu Qur'ani, jambo ambalo ni jema sana, na wengine pia waige.
Na Qur'ani hii misahafu ndio imebeba dini. Hapa katika misahafu ndio kuna aya za kukataza zinaa, ndio kuna aya za kukataza kunywa pombe, ndio kuna aya za kukataza kuiba, ndio kuna aya za kukataza kusengenya. Chochote katika hii Qur'ani, basi kilicho kibaya kimetajwa hapa. Qur'ani ndio itatufundisha, ndio itatutengeneza sasa kama kitu ni kibaya ili tukiepuke.
Ombi letu na changamoto zetu, bado tuna changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya uhaba wa maji, kwa sababu tunagharamika kwa kiasi kikubwa na uduni wetu tuliokuwa nao wa kupata maji kwa ajili ya watoto hao. Watoto 200 takriban 250 ni shida sana kuwapatia maji, uwezo wa kuwapatia maji ya kuwahudumia. Vile vile tunahitaji mwenye kuweza kuwasaidia chakula, mwenye kuweza kuwasaidia uniform, mwenye kuweza kuwasaidia sabuni, mafuta ya kupaka, kwa sababu tunachukua watoto wenye kutoka kwenye changamoto mbalimbali.